Mimi ningetoa hoja zangu kwa haraka haraka kwa vile tuna nia ya time. Mimi nikija kwa mambo ya Bwana Gachagua kusema kwamba tourist wasije Kenya, ninawaambia Wakenya kwamba Gachagua ni mwenda wazimu. Kenya ni nchi mzuri. Bwana Mheshimiwa Ruto amefanya kazi kuiinua na kujenga Kenya. Yale yote Uhuru alifail akituibia, Ruto anaendeleza yote. Affordable Ruto, Uhuru alitualika mambo ya makompyuta, hakuna Kenya alifanya. Alitualika mambo ya kujenga uwanja, hakujenga. Pesa alikula akaenda nayo kwake. Bwana Ruto amejenga uwanja international karibu tatu, amejenga affordable house, anawafanyia wafanyakazi wanalipwa kwa njia inayofaa, watajiri wasipende wasipende wanalipa. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto anafanya kazi, na mimi ninasema kwamba viongozi, nataka ushike sauti yangu vizuri, mwandishi wa habari, viongozi ambao ni wa ODM walitoa conference jana, ni viongozi ambao wako na akili, sio wajinga. Sisi mahali tumefika Kenya, hatutakubali ujinga ya mtu kutuletea pusi. Gachagua huyu huyu huyu, wakati walikuwa na Ruto, yeye ndiye alikuwa anabweka akisema kwamba hizi chama ni kampuni. Kama angekuwa sahihi, angekuwa yeye ndio mdogo wa Ruto, angekuwa anabweka? Hangekuwa anabweka. Anabweka kwa bila ako nje. Na watu wa Mount Kenya ndio wameharibu hii Kenya, ndio wametuletea kabila, wametuletea ubaguzi wa rangi na ndio wameleta wizi wa kura Kenya hii. Hii Kenya ingekuwa sahihi tuko na wizi wa kura. Ilianza kutengenezwa na kina baba ya kina Raila huko na kina Tom Mboya huko na kina nani huko, wote walitengeza hii Kenya hiyo kwenye uza. Lakini wenzetu wa mlima ndio wameleta hii tatizo zote. Kwa hivyo mimi ninasema kama Mkenya mzalendo kwamba watalii waje Kenya iko mzuri. Kama hataki watalii waje wasiende Central. Lakini Kenya mzima tuko na mapori na wanyama, watalii waje hapa Kenya, wakalie Kenya. Yeye kama anaona Kenya ni mbaya afunge baraka aende mahali mzuri. Asitusumbue. Hiyo ndio nia yangu. Yeye kama anaona Kenya ni mbovu afunge baraka aende kwa nchi anayoona ni mzuri. Asitusumbue akili. Kwa hivyo huyu bwana Gachagua, nikiendelea kwamba anataka kutuletea Kenya hii nchi yetu iharibike. Wakati ile tukipiga kura, yeye ndiye alileta mambo ya kuharibu watu kuuliwa. Wanasema kwamba bwana Ruto anaua. Bwana Ruto anaweza ua kuliko viongozi wa Kikuyu wameingia kwa kiti, wamekaa kwa kiti. Tukianza kuhesabu Kenyatta, tuhesabu Kibaki, tuhesabu Uhuru. Juzi juzi wamekata mkono ya Msando hapo akiiba kura hapa. Mbona hawakuongea? Mbona hawakuongea kwamba Uhuru ni mbaya? Wao wameua wangapi? Wanasema bwana Ruto ameua. Bwana Ruto ameua wangapi? Tuanze kuhesabu Kenyatta, tuanze kuhesabu Kibaki, tuanze kuhesabu Uhuru, wameua wangapi? Wameua watu wa Kenya wangapi? Ambao mnatuambia kwamba Ruto ni mbaya. Tunataka kabisa Wakenya tusiwe watu wa kutumiwa. Bwana Ruto anafanya kazi vizuri sana, na hakuna rais anakuwa kama Ruto. Amegawanya kila kitu, kila sehemu Kenya mzima. Wakati ulikuwa tunalipa NSSF hapo pesa hospitali, Wakikuyu ndio walikuwa wanajenga kupeleka kwa hospitali yao hewa. Hakuna kenye tunapata. Ruto ametuletea SHA. Ukiwa mgonjwa sasa unaenda unatibiwa, hata utishwi kitu. Yule mtu ambaye anasema SHA ni mbovu ni halipi, asijaribu kudanganya watu. Mimi nafanya kwa sekta ya bodaboda. Wenzetu wote ambao walirejistwa kwa SHA, karibu watu tano wamefunjika mguu na wala hatukuitishwa hata ndururu. Kila mmoja ametibiwa na 80,000. SHA ndio imelipa. Kwa nini mnatudanganya kwamba SHA ni mbaya? Bwana Ruto anafanya kazi nzuri, watu wasije wakatuletea puzi. Mkenya ambaye anasema Bwana Ruto ni mbaya ni yule Mkenya ambaye hajui mwelekeo mahali watu wanapoenda. Tukirudi kwa mrengo ya kura, nikirudi kwa mrengo ya kura, mimi ninaongea kama mfanya bodaboda na naongea kama mfanyakazi ambaye ameajiriwa. Ninakatwa ushuru na ninaelewa ushuru inasaidia nini. Siongei kama mtu ambaye sielewi. Kwa vile kuna mtu hapa anaongea na hata ushuru ajui anatoa nini. Akikula maharagwe anatuambia hata ametoa ushuru. Na ajui ushuru inatolewa wapi. Ajui ushuru ni nini. Akikula maharagwe shilingi 5 anakuja kutangazia hapa ametoa ushuru, najua ushuru unatolewa wapi. Ajui ushuru unatolewa, umelipa maharagwe ushuru wewe. Ushuru umetoa. Nataka muelewe ushuru unatolewa nini. Na Bwana Ruto ako sawa. Kwa hivyo mimi ninasema kwa mlengo, kwa vile time inaenda, kwa mrengo, naheshimu kiti cha bwana chairman bila amenipa nafasi. Ninasema hivi, mrengo ya kupiga kura Kenya TP tunaenda kupiga kura kwa mzuri sana, na Bwana Ruto atashinda na milioni 3.6. Na nataka muandike chini hapa, 3.6 Bwana Ruto atashinda nayo. Mount Kenya iko na kura 3.6 peke yake, zile zingine zilikuwa ni hewa so wizi. Sasa hii Bwana Ruto anajua wale waliokufa wote walikuwa wanaamuka mpaka kina Matiba wanapiga kura, watapiga. Hakuna kina Matiba watapiga kura wameamuka na kina nani JM Kariuki. Hakuna marehemu ataamua na kina Kibaki, hakuna mwenye ataamuka kwa kaburi zaidi. Bwana Ruto anajua system yao yote.
Wenye wanafanya hiyo 3 point something ni yao, na tunajua vizuri Mount Kenya Gachagua atapata wabunge, hii hatuna nao shida. Tumemhesabia 38 hizo wabunge zao aende nayo. Tuna maana Kenya mzima Ruto atafagia na atashinda asubuhi by saa 6 usiku. Bwana Ruto atakuwa ameshinda na milioni 8.9. Asanteni chama.
Nafikiria mimi nitaanza na Gachagua. Ndugu zangu, mimi nilikuwa nafikiria wanasema ati wazee, kuna wazee wengine huzeeka vibaya. Mmeona wenyewe pale vile wazee wanazeeka. Kama unaweza kukua na kambuzi kamoja, unasimama nako, nina mbuzi, nina mbuzi. Sasa wewe utakuwa mzee aina gani? Wewe utakuwa mzee aina gani? Eh? Mimi naelezea kwa sababu olikalau nika kambuzi kamoja. Alafu kambuzi yako kamoja unaanza kujikama nako. Sasa wewe utakuwa mzee aina gani? Utakuwa ni mzee na yani ni mtu mjinga kabisa. Na nikirudi upande wa Gachagua kusema kwamba watalii wasije hapa Kenya. Nyinyi watu wa Coast muangalie. Na ulimwengu mzima, Kenya mzima angalie. Kwa kweli tukifuata mambo ya Gachagua, hata wa mlima wenyewe mimi nawaambia kweli, wakifuata mambo ya Gachagua, au mlima Kenya itaanguka. Mlima Kenya itaanguka kwa sababu hao mambo yao kusema ni kujigamba tu, sisi ndio wengi, sisi ndio matajiri. Ndio ni matajiri kwa sababu Kenyatta aliwasikia pembe ya ng'ombe na wakakamua. Kibaki amekuja akasikia pembe akakamua. Uhuru akawasikia pembe akakamua. Nchi zingine watu wengine watakamua hapo. Hao matajiri kama hao. Ndugu zangu muangalie. Mwache kusema one term. One term hii yenu itaweka katika moto. One term itaweka katika moto. Mimi na kwanza naambia watu wa Coast. Huyu mzee mmoja alikuwa hapa akasema kwamba watu wa Mombasa wamenyang'anywa mashamba. Watu wa Sarai, watu wa Mombasa tumenyang'anywa mashamba, watu wengine wana title deed na sisi hatuna title deed. Kweli kuna Mombasa, mtu wa Mombasa alisimama kama support Sarai? Kuna mtu alisimama akasupport Sarai? Nyinyi hapa nani alisupport Sarai? Na Sarai alisema ukweli. Alisema ukweli. Ukiangalia kwanza Malindi ile beach ni plot zote ni za watu gani? Paka Ukunda ni za watu gani? Kuna Matiba, kuna sijui nani, kuna nani, kuna Kiba. Sasa mbona mtu akose hayuko na plot hata moja hapo? Watu wa Mombasa mfungue akili. Mfungue akili. Hata wale ambao wanakujanga hapa kujinga ujinga, wanazungumzia mambo ambayo haeleweki. Unasupport mtu ambaye hakusupport. Kama mtu anasimama, sisi Mount Kenya tutakwambia mahali ambapo naenda. Sisi Mount Kenya. Kwani wewe ni Mount gani? Wewe Mount wa Mombasa Mount gani? Ambao utasikia maneno ya watu kama hao. Ndugu zangu, ndugu zangu, fungueni macho. Na mtu kama na, nitarudi kwanza kidogo information kwa watu. Bwana, ofisi yetu ambayo ya bunge hapa, ofisi ya bunge hapa